Kwa majina naitwa Sheikh Mohamed Noor Kuli, ni msimamizi wa msikiti wa Jamia, kama imam. Haya mambo ambayo tunayasema tumeangazia juzi ya kuwa vijana wetu umri ya miaka 24 kwenda mbele mpaka 35 wako katika hali ya hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa HIV AIDS katika jimbo letu la Marsabit kwa idadi kubwa zaidi kuliko wazee na watoto. Hii ni maana kuwa ni kweli kwa sababu tunapakiana, tunakaribiana na nchi tofauti kama vile Marsabit na Ethiopia, na vile vile kutoka hapa tuko karibu na nchi na Somalia. Pia vile vile vijana wetu hawana uangalizi zaidi ya wazazi wao, kwa sababu ule umri bado ni umri ambaye wako na wazazi wao, baba na mama. Kwa hivyo tunawacha watoto wetu wazi kwa wingi ndani ya nyumba, ndani ya mtaa, wanavyoenda vile wanavyotaka. Ni muhimu sana wazazi waweze kujua vijana wao, wasichana, wanaume, wanaenda kufanya nini katika mtaa au katika shughuli zao za mchana hata na za usiku. Watoto siku hizi tumepeana uhuru mpaka hata usiku wanaporudi hatuwezi kuuliza wametoka wapi, wametoka kufanya kazi gani. Na hivyo hivyo tena marafiki za watoto wetu hatuwezi kujua. Tunaambiwa na sheria kwamba watoto ni wakati ambao kwamba bado wanasoma, wanaendelea na kazi zao mpaka kama ni kijana afike kwa nyumba yake ili aweze kutegemea familia yake. Hapo ndo uangalizi wa wazazi imekwisha, na pia wasichana waweze kuwekwa vizuri kwa nidhamu hadi ambaye wataolewa, watakuwa na bwana zao. Hapo ndio tunaweza kutoa ile jukumu kwamba imetoka kwa wazazi. Lakini ile umri wa mwaka 24 bado watoto wako katika chini ya uangalizi ya wazazi, na bado wazazi tumetupa ile jukumu yetu, na hiyo ni miaka ambayo bado wanasoma. Katika shule hatuwezi kulaumu sana kwa sababu ya secondary schools na pia universities, high schools wanaangaliwa vizuri, lakini watoto wetu hapa wanaharibika wanapotoka kwa hiyo shule. Tumesema kwa kauli moja kwamba hawa wanandoa wanapoenda kuozeshwa, wanapoenda kuanzisha maisha yao, lazima wawe, kwa sababu wamependana, kwanza kabisa kabla kufunganisha waende kupima hali zao za afya. Wanapojua hali zao ni sawa au si sawa, basi ile advice inatoka au nasaha zinatoka kwa idara ya afya, wanaagizwa vile ambayo watakaa, kwa sababu washapendana, pengine washapatana, wote wawili wameambukizwa, wanajua namna ya kuishi. Lakini sio halali sheke kuweza kuozesha na watu hawajui hali zao. Na pia vile vile hapo tukasema hizi HIV zinaenea kwa sababu wale watoto wetu hawajui namna ya kuishi si sehemu za ndoa, watakuwa wamependana tu, lakini sasa lazima tuwe na mwongozo. Hivyo hivyo basi tena huna ruhusa ya kuozesha mpaka aweze kufikisha miaka 18 kwenda mbele. Unapoozeshwa tu mtoto yoyote miaka 13, 15, bado huyo hajakamilika, ni mwanandoa. Vijana kama ni wa kike ama kiume, kwanza wajitokeze kwa wingi kuweza kupimwa hali zao za afya, hali yao za HIV AIDS. Na pia vile vile tuweze kuchunga afya zetu, kwa sababu hiyo kazi ambayo kwamba mnaenda kufanya itaongojea tu, kama ni kuoa ama kuolewa bado itaongojea, waweze kusubiri zaidi.
Na kuzingatia kazi ya sasa. Kazi ya sasa nini? Kuweza kutumikia wazazi wawili na pia kupata baraka zao na pia kusoma zaidi, kwa sababu ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa kusoma. Sasa badala ya kuacha kusoma na kuzingatia mambo za ndoa ya mapema, basi itakutumbukiza katika hali kama hiyo afya.